Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji wetu wa kipindi cha Tafakari ya Siku, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo Bwana ametupa tafakari itokayo katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 22 na mstari wa 34. Biblia inasema, sura 22 mstari wa 34. Na Mafarisayo waliposikia ya kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na akili yako yote. Akili yako yote. Akili zako zote. Mstari wa 38 anasema, hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Hutegemea Torati yote na manabii. Tunaweza tukawa tunajitahidi kuachana na uovu au kuacha dhambi ama kuacha dhambi ambayo imekuwa inakuzinga kwa upesi. Kwa maana dhambi inayokuzinga kwa upesi ni ile ambayo iko hapo. Ukigeuka tu hivi ushadanganya. Hata kama kitu hakistahili kudanganywa, wewe ushadanganya. Hiyo ni dhambi inayokuzinga kwa upesi, inakuzungukia hapo. Sasa dhambi ambayo Yesu anaisema amri ambayo Yesu anaisema hapa kwamba ni kuu, kwamba mtu akiivunja hiyo amevunja amri zote. Why? Kwa sababu amri zote zimefungwa kwenye kifungo kimoja cha upendo. Na akaelezea kwamba amri ya pili inayofanana nayo, akaeleza mpende jirani yako kama nafsi yako. Na akasema katika amri hizi hutegemea Torati yote na manabii. Kila mtu ana struggle anajaribu kufanya jitihada kwa jinsi yake mwenyewe ili aweze kuachana na kitu ambacho kimekuwa kikimtesa maybe kwa muda mrefu au kwa vipindi fulani. Anajikuta hataki lakini ameshaiba, anajikuta hataki lakini anajikuta shanguka kwenye zinaa, anajikuta hataki anajikuta shasengenya na kadhalika. Kuna dawa ambayo ndio hii ambayo waliuliza Yesu akawajibu nayo kwamba hiyo ni dawa. Ni dawa kwa sababu ndiyo imefungamanisha amri zote. Upendo ukiwepo ndani ya mtu wa kumpenda Mungu, huwezi kumkosea. Kwa maanake ni nini? Nikisema huwezi kumkosea, hautapenda kumkosea. Unajua kile ambacho kinakupa maumivu moyoni siku zote hutaki kukifanya. Na upendo wako kwa Mungu unaokuwa umeshiba kuanzia kwenye moyo, kwenye roho, kwenye akili, hautataka kufanya kitu kinyume naye. So hakuna nguvu kubwa inayoweza kutumika kwa ajili ya kunifanya mimi nisimkosee Mungu, maanake nisitende dhambi, isipokuwa kitu kimoja tu, nimpende Mungu. Just love God. Ukimpenda utasikia ndani ya ule upendo ikikukataza wakati unaingia kwenye makosa.
Sauti ya Roho Mtakatifu itasema ndani ya ule upendo, wamtendeaje Bwana wako haya? Yusufu alikuwa kwenye mazingira ambayo haikuwezekana yeye kukwepa ile zinaa. Haikuwezekana. Maana already alikuwa chumbani na mwanamke. Already mwanamke alionyesha mazingira ya kutaka kufanyiwa tendo lile. Na yale mazingira yalithibitishwa na kile kitambaa, ile joo aliacha nyuma. Yamkini yule mwanamke alikuwa ameshaanza kumshika kwa nguvu. Yamkini alikuwa ameshaanza vurumai ilikuwa ishaanza kutokea pale ndani. Lakini ni kitu gani kilimfanya Yusufu akakimbia? Ni moyo wa upendo kwa Mungu wake. Akasema awezeje kufanya jambo hilo? Anawezaje? Alimpenda Mungu, alimpenda na Potifa. Kwa hiyo amri zote mbili hizi anasema, hii ya kwanza kuu na hiyo ifananayo na hiyo, Yusufu alikuwa amezibeba. Kwa hiyo akajiwazia, mimi we mama unataka kunirepu, you can't do that. Ndipo alipomwachia ule mtandio nini, kitambaa kile sijui ni joo mkononi mwake. Akasema baki na hiyo, but you can't get me, hautanipata mimi. Ninampenda sana Mungu wangu, siwezi kumtendea hayo. Ninampenda sana Bwana wangu Potifa, siwezi kumtendea hayo, siwezi. Alinipa kila kitu nikisimamie, isipokuwa wewe mwanamke. Na leo nataka nivunje kanuni niliyowekewa, ambaye kwa kuivunja kanuni hiyo nitakuwa nimefanya makosa makubwa. Ni mambo gani ambayo Bwana ametukataza tusifanye? Mengine yote tukapewa kuyafanya, lakini dhambi tukazuiliwa tusifanye, uovu tusishikamane nao. Kilichowaharibu kikaleta shida yote pale bustani ya Eden ni kwa sababu kile ambacho mwanadamu alizuiliwa asikifanye alienda kukifanya. Na hiyo tu ndio ilionyesha kwamba wakati Hawa anamsikiliza shetani, moyo uliondolewa kwa Mungu wake, upendo uliondolewa kwa Mungu wake, kukawa moyo wake haupo, roho yake haipo, na akili yake haipo. Kwa maana yake nafsi yake ikawa haipo, roho yake haipo, mwili wake haupo. Kwa maana hiyo akaweza kufanya kile ambacho alizuiliwa. Tafakari yetu ya leo ni nini ambacho ni kinyume na mapenzi ya Mungu, ni machukizo na Mungu kwa Mungu, lakini mimi ama wewe bado tunaendelea kukifanya? Hiyo na itoshe kuonyesha udhihirisho wa udhahiri ya kwamba moyo wangu hauko kwa Mungu. Ndio maana akasema watu wananipenda kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali. Mungu anataka moyo. Njia zetu zinashindikana kufunguka kwa sababu mioyo yetu tumeipeleka mbali. Lakini tukiweza kumpa moyo wetu, la kwanza, hatutaweza kupenda kumkosea. Hatutataka kumkosea. Nitasikia maumivu kumkosea rafiki yangu mpenzi. Mbona unapofiwa na rafiki yako unalia sana? Nini kinakufanya ulie? Si upendo. Kwa nini kwenye kumkosea Mungu hupati majonzi? Ina maana hakuna upendo. Sasa turejeshe mioyo yetu, tuwe na ule upendo, tuweze kutimiza amri iliyo kuu, isiyohitaji stress, isiyohitaji vurugu, inahitaji upendo tu wa kumpenda Mungu. Nitaweza kuishi kwenye kanuni zake. Watu wanasema sheria za Mungu ni ngumu. Watu wanasema ni ngumu, lakini nasema si ngumu. Tatizo ni moja tu, moyo wangu uko wapi? Roho yangu iko wapi? Akili yangu iko wapi? Sasa kwa tafakari ya leo, jisearch na tukatafute mioyo yetu iliko, roho zetu ziliko, na akili zetu ziliko, tuzikusanye zikamwelekee Mungu, alafu umwambie Mungu, ninakupenda. Nimerudisha moyo wangu, nimerudisha roho yangu, nimerudisha akili yangu. Nasema hivi, nasikia ndani yangu upendo ukiwa unabubujika ndani ya moyo wangu, ndani ya nafsi yangu, nasikia kukumbatiwa ndani yangu. Urejeshe moyo kwa Bwana, utausikia mkono wake ukikukumbatia, utasikia, you will feel his presence, utasikia uwepo wake. Hatunashindwa kuona uwepo wake, tunashindwa kufeel, kuhisi Wake, kwa sababu moyo uko mbali. Na tukaurejeshe leo. Tafakari yetu ya leo, ili basi niweze kuishi katika yale nilikusudiwa kuishi, niweze kupokea yale ambayo nilikusudiwa kupokea. Kwa sababu Yusufu alipoambiwa nimekupa mamlaka yote, kila kitu gusa isipokuwa mke wangu, do. Maanake kumgusa mke wake amevunja kanuni, na akivunja kanuni ataondolewa kwenye nafasi. Yale alikuwa anayashiriki na kuyapata, aliyokuwa na uhuru nao, yeye ndo alikuwa msemaji wa mwisho, ataondolewa. Na sisi tumepewa kutawala na kumiliki, tumeshindwa kutawala, tumeshindwa kumiliki. Kwa nini? Kwa sababu tunavunja kanuni ya kumpenda Mungu. Tunavunja kanuni ya kumpenda Mungu. Tunatamani tubarikiwe. Tunahangaika. Leo watu wanaenda kwa waganga waweze kubarikiwa. Watu wanakimbia huku na kule wanatafuta maombi tuweze kubarikiwa. Tunaweza kubarikiwa. Mungu si dhalimu na Mungu hajashindwa, ila anautaka moyo wangu. Nisivunje kanuni. Moyo wangu ukielekea kwake, sitavunja kanuni zake. Na hivyo basi, yale ambaye aliyasema kwa ajili yetu, yale aliyotuwekea kwa ajili yetu, yatakuwa yetu kwa jina la Yesu Kristo. Na tukayatafakari hayo leo kwa jina la Yesu Kristo. Mungu atubariki na Bwana atusaidie kuvuka hapo na kuingia katika neema yake ya pekee isiyoshindwa. Amen.